Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Max Media for better.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida kuweza kusogezea matukio na mikasa mbalimbali. Sasa hivi tuko na Mama Salama bwana. Mama Salama kama kawaida, yeye ni mama mtukati. Yeye anakaa kuzungumzia la huku, anakaa kuzungumzia la huku. Likitokea huku basi analisemea, likitokea huku analisemea. And this time anataka kuzungumzia kuhusiana na ile issue ambayo imeweza kumtokea Hadija, mtoto wa mama mchawi, mtoto ambaye amelogwa na mchawi mwenzie Mama Hasani. Mara baada ya kuzunguka huko Mwanalumango na kuona vizuri, Mama Salama naye ameona asituache bure. Kuna machache ya kuweza kuzungumza. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi, habari ya kwako?
Poa.
Mama Salama, bila shaka umeweza kusikia issue ambayo imemtokea Hadija.
Nimesikia. Mimi si unajua kila kitu nakisikia.
Maana na tumekufuata wewe bwana, wewe ndo kila kitu unakipata kwa ukaribu zaidi. Wewe ni zaidi ya TBC.
Zaidi ya Shilawadu. Ila sasa kwa huyo Hadija ndo atakayesema ukweli pia kuhusu Juma. Kwa sababu yeye si ndo mumewe. Na maana kuumwa kwake mumewe pia si alikuwa anakujua.
Yes.
Yeye ndo anatakiwa afunguke kuhusu Juma. Yaani hapo mama mkwe wake ajue kabisa jibu la mwanae lishapatikana.
Ishapatikana. Okay, sawa. Tumemwona Hadija anaumwa sana na amekimbia kwenda Mwanalumango kwa ajili ya kuweza kutibiwa. Na huyu huyu Hadija mwanzoni alikuwa katika kanisa la nabii fulani ya Kisari huko. Unaona ni nini ambacho unaweza kukizungumzia hapo? Wanajaribu kuchanganya imani au kuna nini?
Mimi nilishasema imani zao ni haba. Na kila siku namwambia hadi mama mkwe wake, simameni kwenye imani. Kama umeamua kusali, we sali. Na kama umeamua kuja huku duniani, pia unahitajika, tunakuhitaji bado. Tupo huku tunakupokea Wakulungwa. Sasa umemwona Hadija tayari alikuwa mwana maombi mzuri na hadi akajishaua mpaka kuimba kwaya. Matokeo yake saa hizi anaumwa, kapelekwa Mwanalumango.
Yes.
Wewe unaelewa mpaka hapo? Na maana tayari wale imani zao haba, hata mama yake Latifa hana siku nyingi huku, lazima aje.
Okay, sawa. Anaumwa akapelekwa Mwanalumango, imani zao zinakuwa ni haba kidogo. Lakini wakienda kule wanapona, na wakija huku katika maombi hawaponi. Kama imani, tatizo ni swala la imani haba, mbona kule wanapona huku hawaponi? Shida ni nini?
Yaani wao imani yao ipo kule, ila huku kwengine wanajishebedua tu. Lakini wao imani yao kabisa imelenga kule na ipo kule. Kwa hiyo wao hawawi wawazi, lakini imani yao ni ya kule. Huku kwengine kote wanaforce.
Tunaambiwa kwamba Hadija alikuwa anaumwa sana sana sana. Wewe ulisikia hiyo?
Nimesikia kwa sababu mama yake naye alikuwa haonekani. Nilikutana naye jana, sio sikukutana naye, maana hata nikikutana naye mimi siongeagi naye kwa sababu ya yale mambo aliyopita pita hapa. Nilimsikia tu akiwa anamuelezea mtu na mimi sikio langu linadaka. Nilikuwa napita kama njia, nikasikia akimuelezea kwamba mwanae anaumwa na kampeleka Mwanalumango.
Yes. Sasa hivi tukimwangalia Mama Hadija anasema ameweza kusalenda, ameacha yale mambo ya uchawi yote. Vipi, mkikutana naye sasa hivi utakuwa radhi kuwa naye au kuna shida?
Kuacha asiwe muongo, hajaacha. Ila tu nahisi amewakosea kule wakuu wake, kwa hiyo bado ana mambo, unaona kuna masharti alipewa ndio bado anayafanyia kazi. Lakini akisema kaacha ni uongo. Tena asiwe muongo akaja kuumbuka tena design nyingine.
Okay. Oh, sawa.
Awe tu muwazi.
Sawa sawa. Okay. Mama Salama, wewe kama moja kati ya watu ambao wamekwisha kuzunguka kwa waganga mbalimbali kuweza kujua nini ambacho kinatokea hapa na pale. Tunataka kujua, Hadija anatuambia safari yake ya kutoka hapa kwenda kule alipanda fisi. Unajua ametuacha hoi hapa. Kuna uwezekano kweli wa mtu kupanda fisi au ametudanganya?
Yaani kutoka hapa kwenda Mwanalumango kuna uwezekano mtu fisi anafika mpaka Nigeria.
Kwenda Mwanalumango.
Kwani unafikiri fisi ana mambo mabaya? Ana mambo mabovu? Fisi yuko vizuri sana.
Aha.
Fisi Nigeria hii hapa. Kama umepanda ndege tu.
Sasa fisi anafikaje Nigeria na kuna bahari, kuna mito hapo katikati, anapitia wapi?
Yaani na anapita na anafika. Wewe amini hivyo kwa sababu kwanza kile kiumbe sio cha kubeba mtu.
Anapita juu ya maji.
Kwa hiyo ukiona mpaka kinabeba mtu tayari kuna maajabu ndani yake.
Aha.
Umeshanielewa? Kwa sababu kingekuwa kimewekwa kwa ajili ya kubeba, basi tungekuwa tunabeba hata tunaenda nao dukani, tunaenda nao wapi, lakini kwa sababu sio kazi yake.
Yes.
Ila sasa ndio kashawekwa vitu vya kufanya awe hivyo. Kwa hiyo jinsi ya kusafiri anavyoenda yeye, anajua mpandaji na huyo fisi.
Okay, sawa. Tunaambiwa kwamba kule walikoenda kuna msitu mmoja ambao wamepata kuingia.
Vipi katika kuzunguka zunguka kwako ulishawahi kwenda kwa ajili ya kutafuta tiba kwa waganga wa Mwanalumango?
Mwanalumango kwa kweli sikuwahi kufika. Ila ni naye ambaye yuko Mwanalumango, tunafanyaga tu mawasiliano kwenye simu, nikiwa na shida naye anakuja. Lakini mimi kwenda huko sikuwahi.
Ni kweli huyu anayekuja anakuambia wanafanyia utaalamu wao kwenye misitu au hakuna ukweli huo?
Mimi najua tu kwenye misitu anafuata dawa. Lakini huyu anayekaa kwenye msitu huyo sijawahi kwenda kwa kweli.
Sawa sawa. Tumewasiliana na Mama Hadija, anatuambia ile sakata la misukule alikuwa amezingiziwa tu na sasa hivi hana misukule. Kuna ukweli wote hapo?
Yaani bado namwambia asikatae vitu vya kuja kumtia aibu. Bora awe muwazi, asaidiwe. Yeye kinachomkosi ni kukataa, afu baadaye anakuja anaumbuka. Ni bora aseme tu mimi bwana bado nafanya mambo yangu ila bado sijakaa vizuri. Akisema hivyo kila mtu atamuelewa.
No.
Lakini akijifanya yeye sijui anafanyaje sijui anafanyaje ni uongo. Hamna chochote. Misukule alikuwa nayo, sema sasa hivi tangia ile ifunguliwe, mingi ilitoka, mingi iliondoka, kwa sababu hata mengine wengine walikuwa wanakutana nayo tu usiku imezagaa tu, hata ukiaijui hata kwao, maana mengine hata hatuijui hata sura zake, na mtu akishakuwa msukule sura yake kwanza linaharibika linakuwa mongo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mingine hadi alifanya ameifungulia inatoka inazunguka kama majini, hasa usiku ndo inaonekana sana.
Okay. Sawa. Tunaambiwa Hadija anajiandaa kurudi hapa. Wewe umejiandaa kumpokeaje hata kama sio mwanao?
Kumpokea nampokea nini mimi? Si anakuja kwao? Hasa mimi naenda kumpokea nini?
Lakini ni shemeji, wifi wa shoga yako Latifa.
Hata kama hatunaga mazoea ya kupitiliza sana na Hadija. Kwa hiyo ufikaji wake mimi nitausikia tu.
Aha.
Kwa sababu mimi mama yake ndo sikai naye mbali sana, na najua akifika lazima afikie kwanza kwa mama yake. Kwa sababu mumewe ndo huyo hajulikani aliko.
Aha. Aha. Okay, sawa. Kwa hiyo mara baada ya kuweza kufika hapa, vipi? Utakuwa radhi kuweza kushirikiana naye? Maana ameweza kusalenda ile imani ambayo alimuelekeza mpaka shoga yako Tifa ya dini. Sasa hivi amekwenda katika imani nyingine ya dini ya mizimu. Utakuwa radhi kushirikiana naye?
Sinaga ushirikiano naye. Ila kama akihitaji msaada kutoka kwangu na mimi linawezekana na uwezo wa kumsaidia.
Okay. Shoga yako Tifa ambaye anasumbuliwa sana na mamake anamshauri aende kanisani, lakini yeye anakuja katika mtazamo wako wewe wa kufuata dawa. Amelisikia hili la Hadija?
Sijajua kwa sababu hata mimi sijaonana naye.
Na kama akilisikia, unadhani mtazamo wake utakuwa ni upi? Utaendelea kuwa kwenye dini au utaendelea kuwepo katika mtazamo wako wewe?
Akilisikia. Akilisikia ndo naye akili itamkaa sawa, yeye ndo atajua abaki njia ipi. Kwa sababu mpaka hapo ashaona mfano kwa wifi yake ambaye alikuwa muda wote yeye ndo yuko rohoni, kuimba ni yeye, sijui nini ni yeye, kila kitu yeye.
Yeah.
Kwa hiyo hapo sasa yeye ndo atabaki njia kuu.
Yeye atabaki njia kuu. Okay, sawa. Kuna kitu kingine tena, Mama Hadija anatuambia yeye dawa zake nyingi zinatoka Mwanalumango, lakini Mama Hasana anatuambia zinatoka Ngende. Wewe kama ni mtu ambaye mara nyingi unazunguka kwa waganga mbalimbali kwa ajili ya kutafuta suluhu ya matatizo yako, kuna tofauti gani kati ya wanga wa Mwanalumango na wanga wa Ngende?
Mambo tu kuzidiana.
Wapi kumezidi?
Hapo kila mtu ana nguvu zake, kwa kila mtu anajua tiba yake. Kama mimi mbona siendi Ngende, siendi Mwanalumango. Mimi hapa hapa na ninawapata wanaojielewa na wenye nguvu.
Hapa hapa. Wanakufuata, unawafuata.
Napendaga kufuatwa mara nyingi, sipendi kwenda eneo la tukio.
Kwamba yule anayekufuata mara nyingi ndio anakuwa mtaalamu wa kile anachokifanya kuliko yule unayemfuata.
Napendaga tiba zangu nifanyie ndani kwangu na ni nyumbani kwangu. Mara nyingi napenda hivyo.
Unapenda tiba zako ufanyie nyumbani kwako na yani kwako peke yako, na mara nyingi unapenda hivyo. Huogopi labda watu watakuja wataona vile unavyovifanya lakini watastuka au?
Sinaga wageni wa kupitiliza wa bila ratiba. Na hata ninapokuwa nao nyumbani kwangu nina chumba changu special kwa ajili ya nikimleta mtaalamu wangu namuingiza kule, sitaki eka eka.
Tumeambiwa Hadija eti sasa hivi baada ya kumeza vidonge 3 mara 3 anameza ilizi 3 mara 3. Kuna ukweli hapo au tunadanganywa?
Kumeza ilizi sidhani, ila nahisi inachemshwa ile na kunywa yale maji yake.
Na inachemshwa ilizi alafu mtu anakunywa maji yake fresh kabisa. Ilizi ina nini ndani yake mpaka inatutisha sana watu tunaitazama, ina nini?
Haina chochote zaidi, kuna vidawadawa tu mule ambavyo vinawekwa na vitu vitu mwenyewe na mganga vitu vyake alivyonuiza hivyo tu.
Kwa hiyo kikubwa zaidi kwenye ilizi ni manuio tu ambayo anakuwa amewekwa. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano wa mtu kuchemsha alafu nikainywa maji yake kama supu vile.
Ndio inavyokuwa mara nyingi.
Hebu ielezee kidogo inakakaaje hiyo?
Nielezee vipi mwanangu? Hapo ninachokwambia yani kwamba ile lazima ikishaikwa dawa, ikishafanywaje na umeshaambiwa unatakiwa unywe yale maji yake. Unaichukua unaingiza kwenye sufuria lako, unaipeleka jikoni unaichemsha. Ina maana ile dawa itatoa zile rangi rangi za dawa kule ndani. Mpaka inapofikia inakuwa tayari, unaambiwa kiasi inachotakiwa iwe, unakunywa yale maji.
Aha, inachemshwa kama dakika ngapi?
Inachemshwa mpaka ibadilishe badilishe rangi, maana kama ile kaniki naona mpaka ichuje ichujue.
Kuweka niki mpaka ichuje kabisa. Okay, neno moja la mwisho sasa kwa Hadija, Mama Hadija na Mama Hasani.
Na washauri tu wabaki njia kuu. Kwa sababu hawaeleweki. Bora hata Mama Hasani mpaka saizi kakaza. Hadija alienda akarudi kwenye, akaenda kwenye kuongea kukutana na Mungu, vimemshinda kwa sababu imani yake haba. Yaani ndio hivyo.
Kwa hiyo warudi njia kuu, waendeleze uchawi zaidi au nini? Maana njia yao kuu ni uchawi.
Na bado hawajaacha. Kwa hiyo wabaki kwenye uchawi wao, si ndio wamuona ndo maisha yao, wabaki huko.
Kwa hiyo kurudi kwenye njia kuu ni kuendeleza uchawi.
Waendeleze tu kwa sababu kwenye kanisa washawashinda.
Yeah. Yeah.
Si bora wabaki huko wasije wakafa, maana mwisho wa watakufa bila tatizo. Watakufa wakiwa hata wamekaa tu. Kwa sababu hujabaki njia kuu.
Aha, kwa hiyo kumbe tuwashauri tu waendelee kuwa wachawi. Hamna namna.
Waendelee tu kutrendisha.
Okay, ndivyo anavyomaliza mama yetu hapa, Mama Salama, kwa ajili ya kuweza kuelezea machache ambao yametokea hususan kwa familia ya Mama Hadija na mwanaye Hadija pamoja na mpambe wa familia hiyo Mama Hasani ambaye anajaribu kuweza kuivuruga sana familia hile. Kama mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe ubonyeze alama nyekundu hapo chini upate kusubscribe, like, share na kutana notification. See you